Ladies and gentlemen, he is the most funniest guy you ever know. He is the one and only, the Big Brother Africa Hot Shot winner. He got style. He is smart. A very ambitious kid from Tanzania. He is IDRIS SULTAN. Presents to you his brand new premium line shoe, the Gentleman's Line. SULTANbyFOREMEN, the official launch at Hyatt Kempinski Hotel, Kilimanjaro, Dar es Salaam, 31st of August 2017. Welcome your host, the most valuable presenter, the MVP, the magnificent, the undisputed, you name it. From the playlist Times FM, the one and only Omary Tambwe, aka Lil Ommy.
Tupo Hyatt Kilimanjaro Hotel leo tarehe 31 mwezi wa 8 2017. Historia inawekwa Afrika. Kijana Mtanzania mwenye umri mdogo ambaye mwanzo alikuwa na ndoto na leo ameitimiza. Finally amekuja na brand ya viatu vyake vipya SULTANbyFOREMEN. Mabibi na mabwana, makofi tafadhali kwa kijana huyu IDRIS SULTAN ambaye amefanya kitu kikubwa kwa kweli na ameweza kutukutanisha hapa Hyatt Kilimanjaro Hotel kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa brand yake mpya ya viatu SULTANbyFOREMEN. Na hapo pia kuna collection ya viatu vyake karibuni vyote utaweza kujionea hapo. Tayari website tovuti kishaizindua www.sultanbyforemain.com, ambapo utaweza kuangalia details mbalimbali za viatu vyake na kuweza kujua bei na kila kitu kuhusiana na viatu vyake. Na pia ukienda kwenye page ya Instagram una search SULTANbyFOREMEN, pale utakutana na namba ya simu na pia utakuwa unapata update kuhusiana na viatu hivi. Almost sold out, tayari vimeshakaribia kwisha kabisa kwenye stock. Kwa hiyo ukienda kwenye tovuti pamoja na page ya Instagram SULTANbyFOREMEN utakuwa unapata update na pia utakuwa unapata details kuhusiana na kila kiatu, kwa sababu kila kiatu kina mtoko wake maalum. Unanipata eh? So Idris anakuja kutuelezea kwa uzuri kuhusiana na viatu vyake SULTANbyFOREMEN. Na pia tusisahau tupo na DJ Smart kwenye 1 and 2. Mimi ni Lil Ommy Omary Tambwe kutoka The Playlist Times FM. Na of course leo tumekaa kitanashati sana na ndio maana tupo na Jack Daniels, yeah, Gentleman's Club. Tunapata drinks, tunapata vinywaji, tunapata snacks, tunapata bites huku tukienjoy mziki mzuri kutoka kwa DJ Smart kwenye 1 and 2. So yes, karibuni sana muenjoy. Kijana wenu Mtanzania IDRIS SULTAN amekuja na brand ya viatu vyake vipya SULTANbyFOREMEN, na leo ni historia kubwa inawekwa Afrika, yeah? So muda mchache kutoka sasa, mara baada ya Idris kuanza kusalimiana na watu mbalimbali, atatuelezea kwa kifupi sana kuhusiana na brand ya viatu vyake. Okay, mabibi na mabwana, karibuni sana Hyatt Kilimanjaro Hotel. Hapa ndipo ambapo unaenda kufanyika uzinduzi rasmi kutoka kwa kijana Mtanzania IDRIS SULTAN ambaye amekuja na viatu vyake vipya SULTANbyFOREMEN, viatu fulani vizuri, classic material, na tayari tovuti ipo, ataizungumzia kwa kifupi, na pia kuna namba ya simu kwenye page ya Instagram ataizungumzia, na utofauti wa brand hizi, categories, bei, kuhusiana na kila kitu. Idris yupo hapa kwa ajili yetu. Tusisahau tu kwamba tupo na Jack Daniels Gentleman's Club, kwa hiyo tuendelee kupata vinywaji, tuendelee kupata bites huku tukienjoy mziki mzuri eh. IDRIS SULTAN, karibu sana. Hawa ni Watanzania, hawa ni vijana na hawa ni watu mbalimbali maarufu. Tupo na fashion designers, tupo na watangazaji na watu mbalimbali wapo hapa kwa ajili yako waweze kusikia neno kutoka kwako kuhusiana na brand mpya ya viatu ambavyo umekuja navyo, na leo ni uzinduzi rasmi SULTANbyFOREMEN.
Habari za jioni. Hello. Hi everybody. Hi. Hi. Hello. Niko huku. Asanteni sana kwa kuja na sipendi kuwachosha kwa kuongea sana kwa sababu it was the viewing of the shoes and I'm very happy you guys have come here to actually support me kwenye hichi kitu ambacho nakifanya leo hii. Sio kitu ambacho huo muziki ni kwa sababu nimeongea sana. Nimezoea kwenye Oscar ndio eti nimezoea lakini nimeenda. Historia yangu ya maisha haijaanzia hapa.
Na kuna wengi ambao wamekuja leo kunisupport huku ambao nimeanza nao tangu kipindi kile ambako wote tunajaribu kupeana viatu. Kuna watu ambao tunaazimana viatu. Leo mimi natakiwa niende kwenye event, wewe usivae hichi kiatu, mimi nitavaa kesho. Mpaka leo hii angalau tunakuja kufanya kitu kama hichi. So it has been a very huge dream kwangu mimi na nyinyi kuweza kuja kuona kitu ambacho nimekifanya leo hii. Nashukuru sana kwa support yenu kubwa. Wanasema ukimya ni mzuri sana mpaka kuja kuonyesha vitendo ndio kitu ambacho nimefunzwa vizuri sana na mama yangu kuweza kuonyesha nyinyi. So I don't really want to speak much right now. Nitapita kuongea na nyinyi wote personally, alafu baadaye then I'll actually speak a little bit of everything that's really happening na jinsi gani tunaweza kupata hivi viatu na the shoe horns. Naona wanawake wameona hawezi kupata viatu, wamesema wanataka zile shoe horn kwa ajili ya kuweza kuvalia high heels zao. So thank you for coming out here, and I'm coming to see you guys where you are. Thank you.